Niwaambie ukweli kabisa ndugu zanguni. Mimi leo nimeirudia mechi yetu ya Yanga na Mamelodi vizuri kabisa, leo nimeirudia. Niwaambie ukweli, lile la Azizi alikuwa goli. Nimerudia leo kwa akili zangu timamu bila presha yoyote. Nimeirudia mechi ya Yanga na Mamelodi kule South Africa. Nimejiridhisha kwa 100% aliyopiga mpira ule Stephane Aziz Ki, lile halikuwa goli. Ule mpira haukuvuka. Kwa maana hiyo yule refa alikuwa sahihi na yuko sahihi mpaka leo, hana baya. Nimeona wavimba macho wametaka kumkunja. Nimeona wamevamia chumba cha mwamuzi wanataka kurusha ngumi. Tuwaambie watafute sababu nyingine, ila wasitutagi kwamba sisi Tanzania tunaonewaga. Sisi Yanga hatujawahi kuonewa na refa yule. Maana naona maneno ashaanza, huyu refa hatuoneaga wa Tanzania, ni uongo.
Sisi hatujaonewa.
Sisi Yanga hatujawahi kuonewa na tumejiridhisha ule mpira haukuvuka. Goli lazima liguse nyavu, litikise nyavu. Goli lazima itikise nyavu. Azizi angepeleka kule. Kwa hiyo tumejiridhisha kama wanayanga, na tunatumie fursa hii kumuomba yule mwamuzi atusamee sisi kama tuliwahi kumuongelea maneno yoyote mabaya. Yule ni mwamuzi wa viwango vya juu kweli kweli. Refa oye! Atusamee. Siku hiyo tulikuwa tuna hasira, tulikuwa tuna pressure ya matokeo, tulikuwa tuko mbali na nyumbani, tuliozungumza mengine hayo atusamee tu, lakini kiukweli Watanzania hatujawahi kuonewa na yule refa.
Au waje wiki ya wananchi.
Lile halikuwa goli. Kwa hiyo asitutagi mtu kwenye mazungumzo yake kwamba sisi na Yanga tumeonewa, ni uongo. Sisi Yanga hatuna shida na mwamuzi yoyote yule aliyechezesha michuano ya Afrika. Hilo ni jambo la pili ambalo nikasema ni vizuri niliweke wazi hapa Watanzania wapate kufahamu. Jambo la tatu, jana tumeshuhudia uhuni mkubwa ukifanywa na baadhi ya wahuni pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Hawa baadhi ya wahuni walirekodiwa wakiwafanyia vurugu, wakiwavua jezi zenye thamani zaidi duniani, jezi za klabu ya Yanga, baadhi ya watu waliokuwa wamezivaa. Lakini wakaenda mbali zaidi, hawa watu waliovaa jezi za thamani zaidi duniani wakawa wanatolewa nje ya uwanja wasiangalie fainali. Tumie fursa hii kuanza kuwaambia vitendo hivi sisi kama viongozi wa klabu ya Yanga vimetusikitisha sana na tunavilaani, kwa sababu sisi tunaamini kwenye uungwana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo tunaziomba mamlaka zote ambazo zinahusika, sababu video zipo, watu hawa waliofanya ule uhuni wachukuliwe hatua kali na iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini neno langu kwa mashabiki wa Yanga ambao jana wamekumbana na kadhia hiyo, kwanza tuwape pole. Tunafahamu mlisafiri wengine kutoka mbali, kakata viingilio. Ile ni mchezo wa fainali, sio mchezo wa mtu, ni mchezo wa kafu. Kila mtu ana haki ya kuangalia ule mchezo. Kwa hiyo tuwape pole. Lakini kwa wengine ni waombe, endeleeni na ustaarabu na tamaduni ambayo Yanga tuko nayo. Tusijiingize kwenye makundi ya wahuni wachache ambao sasa hivi wanaanza kupandikiza chuki kwenye ushabiki wetu ambao tuko nao. Tumewasikia wakiongea bila wasiwasi, wakitishia watu maisha. Tumewasikia bila wasiwasi wakitangaza misiba kwa watu, na sio tu watu, na familia. Sisi tulistaajabu sana kuona Mtu sijui ana mamlaka, maana tumeshindwa, tumekaa kimya, hatujui mtu ana nguvu gani, hatujui wenzetu wana mamlaka yapi, mpaka unasimama mbele ya hadhira unatangazia watu utawazika Mwanakwerekwe, wengine utawazika Kisutu. Hatujui wenzetu nguvu hiyo wanatoa wapi. Lakini niwaombe wana Yanga, sisi tusiingie kwenye hizo chuki za kipuuzi. Tulinde utamaduni na desturi yetu ya uungwana, kama ambavyo waasisi wa klabu hii, wazee wa klabu hii, wakubwa wetu na sisi na wadogo wetu watakaokuja kuishangilia klabu hii. Yanga kwanza ni ustaarabu. Nimeona kwenye magrupu ya WhatsApp watu wana hasira kweli kweli, wakipania kulipa kisasi. Nisiwe mnafiki, nimeona watu wakipania kulipa kisasi, lakini kama kiongozi wenu nipo hapa kuwaomba, futeni hayo mawazo, futeni hayo mawazo, tubakini kwenye utamaduni wetu, na itakapokuja mechi nyingine ya kimataifa kama zilizopita, kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga apate burudani. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, huwezi kuwa na wasiwasi wa kumwalika mtu aje aangalie burudani. Naomba nirudie hapo. Kama kwenye timu yako, timu yoyote tu ile duniani, una mchezaji kama Max Nzengeli, una mchezaji kama Faisal Salim, huwezi kuwa na wasiwasi kualika mashabiki waje waenjoy burudani. Ni kweli hata kule Chamazi watu wanaenda kuangalia Azam bwana. Ukishakuwa na timu nzuri huwezi kuwa na mashaka mashaka, huyu akija sio itakaje kuwaje. Shabiki jukwani anakuhujumu nini wewe? Timu huna. Timu huna. Unaanza kutengeneza vikwazo vikwazo. Ndio maana narudia tena, ndio hapo umeweka msisitizo hapo. Kama una wachezaji wazuri kama Pacome, timu yako ina Max Nzengeli, timu yako ina Jibril Sila, timu yako ina Faisal Salim, timu yako, nyie mnashangilia nini? Timu yako ni nzuri. Kwa sababu nchi hii hata pale Azam watu wanataka kuangalia mechi, uongo kweli? Si mnaendaka Chamazi kuangalia Azam? Mlishawahi kufanyiwa fujo? Ko sajilini wachezaji wazuri kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
D mbili. D mbili.
Hata mimi nimefundisha timu juzi, nimefungwa mechi 3. Sijawahi kutaka watu wapigane. Sasa wewe umeshonwa tu mbili, unarudi huku mishipa ya shingo inakutoka. Matokeo yake sasa wamekwenda kuitengeneza fainali mbovu zaidi katika historia ya CAF. Hakujawahi kutokea fainali mbovu kama tulioiona siku ya jana. Hivi watu mnafikaje fainali mechi mbili dakika 180 mna on target moja? Tufanye tu kwamba leo watu wote hawa hawapo, miaka 10 baadaye wanatakiwa msimulie mtoto kwamba hii ilikuwa fainali. Alafu anacheki Google anaona on target ni moja. Akikuuliza ilikuwaje utaeleza nini? Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, mawazo, mipango na fikra za kutaka kurudisha kisasi futeni. Bakini kuwa waungwana, isapotini timu yenu, na ikitokea mechi nyingine ya kimataifa watu wakaja, wapeni nafasi waje wapate burudani. Unajua ukubwa unakwenda na ustahimilivu, kifungo unastahimili. Kwa hii ni ombi wana Yanga, si tumeelewana? Si imeisha hiyo? Msiige mifano ya kihuni. Mambo ya kipuuzi wachieni wapuuzi waendelee nayo. Sisi tu focus na mambo ya msingi. La mwisho, huyu mtangazaji ananichanganya huyu. Jana unajua wakati mechi inatangazwa hii, kama mlifuatilia vizuri, dakika 90 ilikuwa mpira. Baada ya mechi kuisha akawa kama maombolezo hivi. Yaani ushaangalia msiba ule wa kiongozi afu kwenye TV mtu anautangaza.
Sasa wanainuka hao sasa ni ndugu wa marehemu ambao wanainuka, wanaongozwa na mjomba fulani.
Ndugu wa marehemu.
Ndivyo ilivyokuwa mwisho pale kwenye medali. Mjasikiliza nyie? Nilimwambia ndugu yangu Mpenja vipi? Maana alikuwa anatangaza msiba pale. Aliyetangulia mbele ni Murtaza Mangungu. Kwa nyuma yake naona viongozi wengine, lakini kuna captain wanakuja. Yaani kama mtu uko dirishani unajua anaenda kuzika nini hapo.
Ni Motsepe, sio Motsepe. Patrice Motsepe.
Mpenja oe! Katangaza mechi ngumu zaidi kwenye maisha yake jana Baraka Addison Mpenja. Kila akichangamsha mechi anachangamka yeye, mechi iko pale pale chini. Mpenja kila akiwavuta inapigwa watu hawapigi kweli, kabakia yeye. Tumpeni sana pole Mpenja, akateseka sana jana. Mwisho nataka niwape ratiba fupi, kwa sababu wameona tumefanya tukio leo hili, wanaweza kufikiri kwamba tumefika mwisho. Sisi kama marafiki wa Berkane, hii mnayoiona leo hii ni audhu billahi minashaitani rajim.
Bado bismillah.
Kuna bismillah itakuja,
Suratul Fatiha.
alafu kuna suratul Fatiha itasomwa. Tunaandaa safari maalum sisi kama Friends of Berkane wa hapa Dar es Salaam, tutavuka maji, tutaelekea Zanzibar. Naomba nirudie, baada ya shughuli ya leo hapa Seafood Lovers kuenjoy, watu kufurahi na kuimaliza Gahawa Day vizuri, tukio litakalofuatia sasa ni sisi marafiki wa Berkane kutoka huku bara tutafunga safari kuelekea visiwa vya Zanzibar kwenda kuwapongeza marafiki zetu wa kule kwa kazi nzuri walioifanya kutupa furaha.
Ndio. Ndio. Wewe wenye Zanzibar yetu twaja. Wenye Zanzibar yetu twaja.
Safari hii hatufanyi kificho, tutasherehekea dhahiri shahiri. Yaani hatukai kwenye kisehemu kujibanza banza. Tuna furaha kweli na mtaiona furaha yetu.
Mashaallah.
Kwa hiyo marafiki wenzetu wa Zanzibar mjiandae, tunakuja hapo. Lakini tukiwa Zanzibar pia tutajaribu kuomba kama tutapewa nafasi ya kumtembelea Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwanza kumpa hongera Dr. Mwinyi kwa maboresho ya uwanja wa New Amaan Complex. Tumpongeze, kafanya kazi kubwa sana serikali ya Zanzibar. Uwanja wa Zanzibar leo hii umehodhi fainali ya Afrika. Lakini jambo la pili kibinadamu ni kwenda kumpa pole. Ameshuhudia mambo mazito sana rais wetu. Najua inauma sana, inaumiza. Inaumiza watu ukae nao usiku wakuaminishe uongo, alafu uende uwanjani ukute ndivyo sivyo. Inaumiza sana. Kibinadamu tutasafiri na tutaomba sisi kama raia wema tupate nafasi ya kumtembelea Rais Mwinyi, tumpe pongezi kwa uwanja wetu wa New Amaan Complex kuhodhi fainali, lakini pia tumpe pole kwa aliyoyashuhudia.
Kazalilishwa sana.
Jambo la tatu ni kumwambia Mheshimiwa Mwinyi, katika mechi zilizobakia za Yanga kuna mechi moja Yanga tutakwenda kucheza New Amaan Complex. Katika mechi za Yanga zilizobakia tutakwenda kumwambia kama sehemu ya hongera yetu, tutakwenda kucheza mechi moja Yanga pale New Amaan Complex. Sasa aje ashuhudie football kweli, aje ashuhudie mpira ukipigwa kweli. Tutakwenda kumuomba, sababu tulikwenda mara ya mwisho kombe la Muungano, pengine ratiba zilikuwa nyingi akashindwa kuja Pemba, lakini tutapeleka mechi moja. Zimebaki mechi tatu. Tutapeleka mechi moja pale New Amaan Complex ili Wazanzibari wengine ambao wameumia wana maumivu wakapate sehemu ya kusafisha mioyo yao. Zanzibar oye! Zanzibar oye!
Oye!
Zimebakia tatu kwa sababu tuna mechi mbili ya ligi na tuna fainali ya kombe la shirikisho la CRDB.
Wameelewa, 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 wameelewa.
Au mpaka nzitaje? Tuna mechi na Prison, tuna mechi na Dodoma Jiji na tuna fainali na Singida Black Stars, CRDB Federation Cup.
Naam. Kodi.
Si mmeelewa?
Wamefungwa kule.
Takubeba.
Kwa hiyo Wazanzibari wajiandae kupokea Yanga Afrika, itakuja hapo kuwagea burudani. Burudani inayostahili viwango vikubwa.